Siku nilokuja hapa kwa siku ya Jumapili, nikamwambia leo Jumapili sitakuja, naenda kwenye maombi. Na mimi mama nataka niende. Basi jiandae, fanya fasta twende. Akaa hawezi kutembea, tukachukua bodaboda tukaja mpaka hapa. Hoji ukamwambia unajisikiaje? Mimi naumwa uchungu, nasikia kusukuma lakini sijifungui wala uchungu wa ukazani. Akasema kwamba ukamwangalia ukaambia ulikuwa unaonyesha dalili za kufanyia operation kisu. Lakini utazaa kwa njia ya kawaida kabisa na una mtoto wa kike. Tukanunua maji ukayaombea, tukayabeba ile maji mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani akasema maji haya naenda nayo nyumbani nikaoge. Alipooga basi ule usiku akaanza kujisikia na kuanza kufunguka njia. Baada hapo tulipoingia saa 10 nikakuta mwanangu amejifungua mtoto wa kike. Namshukuru Mungu ndani ya madhabahu hii.
Amina. Nilimwambia atazaa mtoto wa kike. Ni maji ya dukani ambayo unaenda nunua na kunywa ya kawaida, lakini ikachiliwa ndani ndani nguvu ya Mungu. Amen.
Amen.
Na ikaenda kufanya kazi. Kikubwa ni imani.
Amen.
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 Kikubwa ni Imani.
imani.
Baada ya siku 2 mtoto akafanya nini? Lakini madaktari walishindwa, lakini Yesu aliweza.
Amen.
Yale mateso uko nayo madaktari watashindwa, lakini madhabahu hii Mungu atasaidia maisha yako.
Amen, amen, amen.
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 So mama si mtoto wa kike? Eh? Angekuwa mwanaume ungeasa yule nabii ni wa uongo. Kale kanabii kanasema uongo kale. So Tia mkono wako hivi juu tumwombee huyu mtoto.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunambariki mtoto huyu kuanzia saa hizi. Damu yako Mungu ikamlinde na ushirika wa Roho Mtakatifu pamoja naye. Kila atakayeweka mkono wake kwa ajili ya mtoto huyu na asifanikiwe kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. I love you baby. God bless you. You are welcome. Piga Yesu makofi yako.
Amen, amen.
Kana karibu.